Ni Paul Mugambi wa Secretariat ya BBI ambaye tuko naye hapa, na mkumbuke ya kwamba hii shughuli inaanza leo ama Jilamu.
Kwani kinatoshana aje?
Haya, kujeni.
Haya, Madam County Commissioner pia, alafu wengine sasa tutaandamana hapo.
Itakuwa background ama picha itakuwa wapi? Itakuwa background iko wapi? Wote peke yake.
Haya, patiwe. Haya, sasa official wa Tharaka Nithi Onesmus Muthomi Njuki, Tharaka Nithi County,
Bluetooth mode.
anasema I endorse Building Bridges Initiative hapa Tharaka Nithi, His Excellency Muthomi Njuki, Governor wa Tharaka Nithi. Tupigeni makofi tafadhali. Haya, Madam County Commissioner.
Time hata kukiwa na corona, hata kama kunanyesha, hata mvua ikienda kama saa hii, God is good. Mi najua saa hii mvua ikienda inakuwa complicated kidogo, kwa sababu kuna wengine walikuwa wamevaa blanketi kwa sababu ya jua. Sasa mtu anauliza atapeleka wapi, kwa sababu jua imekuja. Ni kutoa tu na kuweka kando. Kama hii yangu nitatoa niweke kando, kwa sababu nilikuwa nimejikinga nikikuja karibu Chuka Town kwa mlima. But let us thank God. Kwanza kabisa, Madam Commissioner, niseme hii mkutano tuliweka pamoja kwa haraka sana, ile inaitwa kimakusudi, kwa sababu tulionelea ni vizuri ile deadline imepeanwa na Mheshimiwa Rais ya kurudisha vitabu ya signatures ambaye ni Tuesday, na ile launching nyingine ilikuwa Thursday. Vitabu ilifika jana Friday. Ukiangalia katikati ya Friday jana na Tuesday tuko na siku mbili peke yake, ukitoa hii ya leo kusafiri. Saturday, tuko na Sunday na Monday. Hiyo ndio time tuko nayo peke yake Tharaka Nithi kwa kukusanya sahihi 76,000 peke yake, na ni 76,000 signatures ya watu ambaye wamehitimu miaka 18, adults ambayo wako Tharaka Nithi and who are registered voters. Na ukiangalia registered voters Tharaka Nithi saa hii, last time ile record ilikuwa inasema ni around 213,000. Sasa hii nafikiria labda tumeongezeka na kidogo, could be around 215,000, 216. Kwa hivyo 76 hata sio nusu ya wapigaji kura, it's like a third of our voters. And therefore mimi naona hiyo itakuwa kazi ngumu sana, kwa sababu tunataka kuwa pamoja na Wakenya wengine katika kubadilisha katiba yetu, kwa sababu kusema ukweli sio vizuri saa ingine imebadilika na Tharaka Nithi tunaonekana hatukuchangia kubadilisha. Ni vizuri tukue pale, kwa sababu tukingojea siku moja, ile siku tutapata katiba ambaye ni nzuri 100%, hiyo labda inakaanga mbinguni. Hata ya America, the most advanced country in the world, ukiwauliza leo wabadilishe katiba watasema ndio, kwa sababu kuna kitu moja ama mbili kila wao wanasikizanga kwamba hii inanifinyilia. So we can never have 100%. Asante Bwana Isaya kwa sababu umeelezea vizuri safari ya kufika pale tumefika leo, na pia nimeshukuru wale wote viongozi wamekuja hapa leo. Na usiangalie viongozi ambao wakuja leo usikie wakiongea hivi hivi ufikirie kwamba kuna mtu ana support BBI. Sijai kuona mtu anaenda harusi ambaye anachukia ile bibi harusi anaolewa. Hiyo sijaiona mimi. Kama umutaki unakaa mbali, uendi kuona kama anawekwa pete. Si ni ukweli? Lakini unajua saa nyingine wanasiasa tunapendanga kusema sio haraka sana, nione hata vile kunaendelea, lakini mimi najua roho yangu iko hapo. You tell the action by behavior. Na hiyo ndiyo kwanza kuonyesha kwamba hawa viongozi wako hapa wako pamoja na Mheshimiwa Rais katika hiyo safari ambayo tunatembea. Kwa hivyo Madam County Commissioner na timu yako usiwe na wasiwasi, hapo tutafika.
Haja yetu leo, safari ya BBI ambayo imeelezewa na Profesa Isaiah Kindiki ni mrefu, mpaka wakati tutafika ibadilishe ikiwa katiba. Lakini hata kama uko na process kana wina kiatho, into cionthe iturutagwa ita rimwe, haifanyangi mara moja. Kuna kupanga, hata kama ni kupika, kupalilia itapikwa nini. Ikifika wakati wa kupika, umetafuta kuni, unaleta sufuria za kupika, unaosha ile vitu, inaendelea mpaka wakati chakula itafika kwa meza. It's a process. Na uwekangi meza kwanza na kitambaa na kuweka sahani pale kabla chakula hata haijawekwa kwa jiko. Kwa hivyo haja yetu leo, kwa sababu wakati wa kupigia kura ya maoni katiba itafika, wakati wa kusema kama tunaipitisha ama itakuja, na itakuwa process ambaye pia bado itaenda assembly, itaenda National Assembly, na ikishindika huko itakuja hapa kwa wananchi, na ikitoka kwa wananchi itaenda kule ambaye itatangazwa.
DJ, wimbo wa BBI.
Haja ya kwanza leo ni kukusanya sahihi ili zifike a minimum of 1 million katika Kenya. Ile the what has been described by Professor Isaiah as a popular vote, the popular initiative, ile ya kusema 1 million signatures, wananchi wamekubali iendelee. And katika hiyo nimemwambia Tharaka Nithi sisi tumepatiwa share yetu ya 76. Kweli unaona kama 76 hapa Tharaka Nithi itakosa? Haiwezi kosa. Ya kwanza, signature ya Muthomi Njuki iko hapo. Signature ya Beverly Opora iko hapo, county commissioner. Na wengine, ile kitabu tulikuwa nayo asubuhi, wale wako hapa wote, au taxi wakiongea, wako watu wameweka sahihi wote. Na kutoka hapo zile zimebaki ni kumalizia, kwa sababu tunataka 76,000 ya Tharaka Nithi ifike, na hiyo ni minimum, kwa sababu tukikusanya more than that it's even better, kwa sababu tunataka tukue. Napenda to make clear, lazima sisi wanasiasa tuweke tofauti, tutofautishe, we differentiate a process that is national for the interest of everybody from our personal interest. It does not matter who is running against Muthomi Njuki as a governor. If you are supporting BBI, na sote tuna support BBI, tuweke siasa yetu ya kupigania kiti kando, kwa sababu tuna support Kenya moja. Kama unapigania kiti ya mjumbe na kuna mwingine wa mjumbe pia unaona ako hapo anataka, kwa sababu kiti haiwezi kuwa ya mtu mmoja, lazima tuweke siasa yetu kando ili tu support the national initiative ya kubadilisha katiba, kwa sababu katiba si ya ile kiti yako, ni ya wananchi wote ambao wanapeana viti. Na tukienda hivyo mpaka hata hapa chini kabisa. There's a popular saying in Kimeru, no wage mwari nontu wa kiratu kiria wikira uthiite gukethania. Tharaka maugaga no ukue mutiro wina ndamata. Lakini mimi nataka kusema Mburi Muiru, this time ndamata tuachane. Hata ile mutiro umebeba ndamata, kama ina support BBI, wewe usinyimwe, nenda nayo. Hii ingine yetu hapa nyumbani itakuja kupigania, kwa sababu yote nyumbani, kama BBI itaongeza pesa kutoka 15% mpaka 35%, hiyo pesa si ya mtu mmoja na si ya wakati moja. Labda kama tutabadilisha katiba tena in another 5 or 10 years or 20 years, ni watu wengine ambao wako shule saa hii ambao watakuwa governor wakati huo. Kama hiyo katiba inatuletea Ward Development Fund, ambayo nilikuwa nafikiria nitasikia MCA moja hapa akisema hapo ndio tunataka. Nasikia akiniambia kila wakati wanataka Ward Development Fund, lakini haiko kwa katiba. Saa hii iko kwa katiba. Ili wakae kama wajumbe. Mjumbe akitengeza klasi yake pale na ako na kamati yake, MCA naye anaunda yake hapa ECD na ako na kamati yake, anaendeleza ile vile anataka katika ward, so that Wasikuje kama wengine wanaendaga kusema ni governor amekataa. Nilisema sasa ni wewe utakuwa unasema kwa wadi yako nataka hii na hii na hii. Sisi hapo juu tutabaki na ile inaitwa flagship projects ya constituency, ya ward, na ile pesa ya Ward Development Fund, hiyo inakuwa managed na MCA. Riu na machutho maria nkuria, yani mutenda ku manage mbeca cienu kana ni mwendaga mwambe mwonkwe kidogo kenda mwitikira? Wanataka, lakini wanasema wakati ikifika wamesema. Ni vile wanasema ni kidogo sana iongezewe, lakini hiyo ikosangi. Anoka rumwe turio turi tunini, nworicha ukiuga mongerera, tika kuuga atinda nontu ni kinini nontu ukaguta muno. Kana tiu? Unaendelea kukula hiyo imepatikana ukiomba ingi. In fact, it shows that you have appetite for it. Na chakula ni mzuri, alafu unasema niongezee. Lakini huwezi sema hiyo chakula ikae pale, nitaikula wakati utaniongezea. Utakufa na njaa, my friend. Kwanza unaendelea kukula hiyo ukisema niongezee, kwa sababu hata ukiangalia vile nakaa saa hii, tangu nianze kukula hiyo kiasi ya hiyo chakula, hata nimekonda sana, inakuwa justified, unaongezewa. Lakini si kuomba ukisema sikuli. So we want to move as one team, na mimi napenda sana vile tumefanya kazi na national government, marafiki zetu ambaye wametoka all over Kenya, pale wanafanya kazi, wanakuja kusupport initiative. Leo ni kuambia watu wa Tharaka Nithi kwamba the process has officially kicked off. Kuna wengine wanauliza, mbona tumekuja hapo watu kidogo tu kuongea hii maneno? Mwananchi wa Tharaka Nithi atajua aje signature collection imeanza Tharaka Nithi kama hatusemi? Si lazima tufanye? Hii ndio sababu naona wenye habari wako hapa na wale wengine, ili watu wa Tharaka Nithi, wananchi wajue, wakisikia kitabu iko huko, hiyo si bandia, hiyo si propaganda, hiyo si siasa. Sisi tumesema na county commissioner, who will represent the both levels of government here, that the process has officially kicked off. Na kwa hivyo wananchi wa support hiyo, and we are happy. The system that has been described here, system iria yagwetwa baba, yauma gwa county commissioner, ikarungamira kwa area manager, yauma kwa governor, ikathie through ward administrator, ikarugirite kwa sub county administrator, ikathie nkinya community health volunteer. Wale ni wale watu wanashinda na wananchi huko, wanawaelezea. Ile tunauliza ni kwamba wale watu wetu walipewa kazi huku ya kutrain mambo ya BBI, waelezee kwamba hii signature si kusema wamepiga kura, waelezee ni kusema hiyo process ianze, tuendelee kufundisha watu wetu. Ikifika wakati wa kupiga kura ambayo itakuwa June, we have all 8 months ya kumenyana na hiyo maneno ingine. Let us differentiate the two ili tutembee pamoja safari moja, na tukifikisha 76 kesho ama by today in the evening, mimi nitakuwa nimefurahi sana. Tukiongea saa hii, vitabu already ilienda jana wakati ilifika katika ward yote Tharaka Nithi. Ward administrator wetu na ACC wako pamoja, wako na vitabu. Zingine zitapewa CHVs, zingine zitapewa chief, assistant chiefs na area manager, ili zirudishwe by Monday zikiwa ziko na nini sahihi. Tusifanye kazi ya bure. Nikimaliza niseme Kenya and our counties, na let me say Tharaka Nithi is much bigger than all of us. Na kwa hivyo, let us put the interest of our nation and our county first before our own personal interest. And I want to thank everybody who has come here today for that process. Let us